Ama tukizungumzia zile adhkar ambazo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na zimepokelewa kutoka kwake, na hii ndiyo raha ya kushikamana na sunna, kuwa mpaka katika adhkar unazozitaja wewe ni adhkar alizokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kinyume na ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah hutunga wao adhkar, na ukapata pale ndani ya zile adhkar wanazozitaja wao waweza kuwa na makosa makubwa sana ya kiitikadi ndani yake, na bado ukamwona mtu asubuhi na jioni ameshikamana na kitu ambacho hakikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameandikiwa pale, sema ya Latif mara 1000, sema ya kadha mara 1000 kadhaa. Kwa ukamwona mtu ameketi kipembeni amejifunika na kitambara kama wanavyofanya baadhi almutasawifa, Allahu nadhiri, yani Allah aniangalia, aniona, anitizama. Kuna mmoja nimemwona wakati mmoja msikitini amekaa amejifunika na kitambara, kisha iwakariri Allahu nadhiri, Allahu nadhiri, Allahu nadhiri, Allah sijui mara ngapi, Allahu nadhiri, Allah, huko yarejelea tu hiyo, huko yacheza cheza Allahu nadhiri mpaka malize, basi ndio amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tu kwa kukariri jambo ambalo halikuthubutu kutoka kwa Mtume sallam wala Mtume sallam kulifundisha. Au ukapata wengine wasema la ilaha illa Allah, wameigawanya mara mbili, wasema la ilaha mara 600 kisha illa Allah mara 600. Kwa hivyo anza haya, tuanze la ilaha la ilaha la ilaha, yani wakufuru mara 600, wakufuru mara 600, wasema la, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu mara 600. Kisha ukimaliza haikufungamana na hii illa Allah illa Allah, ambayo haitoshelezi, si kalimatu tauhidi. Kalimatu tauhid lazima imekamilika, la ilaha illa Allah imekamilika, lakini watu wameiweka hii ni dhikr, na wengine wakataja lafdhul jalala Allah peke yake kuwa ni dhikr, na haikuthubutu kama utakavyoona, haikuthubutu la katika Qur'an wala katika sunna amri ya kutaja jina la Allah peke yake kuwa ni dhikr. Mpaka Imam San'ani rahmatullah alayhi akapiga mfano wa ajabu katika kitabu chake Tathhirul I'tiqad an Adran al-Ilhad. Asema wewe kwa mfano tu, walillahi al-mathalu al-a'la, binadamu aitwa kwa jina fulani. Kwa mfano wewe waitwa Muhammad, kisha mtu akakuita Muhammad, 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 utamuonaje huyo mtu? Si ana kichao, si mzima. Wakariri jina langu, kuna nini? Hakuna kitu wasema. Sasa mtego huu wa jambo hili la makosa wameingia pia baadhi almutasawifa katika watu wa dhikiri za kukohoa, Allahu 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 Allah, kisha mwisho ho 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 ho. Hii pia wasema ni dhikr, hii pia wasema ni dhikr. Kwa haya yote walillahi alhamdu wal minna, ahli sunnati Allah amewaepusha nalo, na hii ni neema kuwa wao wamejikita na kubakia katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kabakia vile vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.